Haya,
Habari ya jioni.
nzuri sana, tuko salama.
Uko salama eh? Nafikiri tumeenda vizuri kwenye wakati wa 15 15 10 10.
Tumeenda vizuri.
Asante. Sasa ni wakati wa maswali, na hakika mada ni nzuri. Ni ipi dini ya manabii na mitume?
Naam.
Lazima upate dini ya manabii na mitume. Ukishaipata utakuwa uko sawa. Ina maana kama wewe utakuwa umefuata dini ya manabii na mitume uko sawa, kama ni mimi nitakuwa niko sawa. Kwa hivyo topic ambayo iko hapa ni ipi dini ya mitume na manabii? Hayo swali ya kwanza ambaye ningependa utufahamishe kama mchungaji, kwa maana wewe ni Mkristo na unamfuata Bwana Yesu. Swali ndogo tu, katika maisha yetu Waislamu, Mtume alipokuja alikuwa anaabudu msikitini, alafu sisi Waislamu tukawa naenda msikitini, tukawa ni Waislamu. Ndani ya Qur'ani Mtume atuambia msife isipokuwa mmekuwa Waislamu. Ndio maana mimi nikiwa Muislamu, kwa maana Mtume ameniambia nisife ila nimekuwa Muislamu. Sasa swali yangu nyepesi, mchungaji, ni wapi Yesu alikuambia uwe Mkristo? Ni wapi Yesu alikuambia mchungaji uwe Mkristo katika Biblia?
Asante sana, umeuliza swali zuri kabisa. Galatia 3:29.
Haya, Yesu anaambia watu kuweni wa Kristo.
Wagalatia 3:26 inasema, 3:26 Galatia inasema hivi kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Galatia 3:26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo, mmemvaa Kristo.
Mpe maiki, ataka maiki.
Haya, muongeze hiyo ya 29 sasa.
29 inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi yake.
Nishakujibu baba.
Haujajibu swali. Sikiza kwanza kabla kujibu. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Wewe ni mtu na Ukristo ni nini?
Ni dini.
Asante. Na mimi ni
Muislamu.
dini yangu ni gani?
Ni Muislamu.
Asante. Kwa hivyo kuna Uislamu na Kuna Uislamu na
Muislamu. Muislamu
Muislamu ni mtu nafanya dini gani?
Ya Uislamu.
Na Mkristo ni mtu nafanya dini gani?
Ya Kikristo.
Asante. Sasa wapi wewe Mkristo unaambiwa ufuate Ukristo? That is my question.
Sasa hapa tuko na vitabu.
Ndio.
Vile tuko na vitabu, wewe pokea.
Naam.
Kama haiendei huko, useme hiyo haiendei huko, ingekuwa hivi.
Hebu sikiza.
Hapa ngoja kidogo.
Naam.
Tuko na vitabu. Sawa sawa?
Aha.
Haina haja ya kuvutana.
Ni kufundishana.
Ni kufundishana.
Muislamu anafuata Uislamu na Mkristo anafuata
Ukristo.
Asante.
Naam.
Sasa wewe Mkristo, ni wapi Yesu nakwambia fuata Ukristo? Mkristo ni mtu, Ukristo ni dini. Sasa wapi Yesu anakuambia wewe Mkristo fuata Ukristo?
Haya. Okay. Marko, nenda Marko 16:15.
Hey, ndio hapo sasa.
Alafu sasa waangalie maneno.
Haya, twende.
Marko
Usiulize kitunguu najibu nyanya.
16:15 nasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Haya.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa, Wataweka mikono yao juu ya gonjwa, nao watapata afya.
Sasa hiyo injili ilinifikia,
Aha.
nikasadiki, nikabatizwa.
Aha. Aha.
Sasa ndio maana niko hapa Mkristo.
Ukawa dini gani? Wapi Ukristo ni dini? Very simple question.
Kumpokea Yesu.
Yaani mimi angalia, sina shida kumpokea Yesu, sina shida ya kuokoka.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hapa topic iko hapa ni Uislamu na Ukristo.
Sasa sawa sawa,
Sasa simple question. Wapi Ukristo ni dini? Tumalize kesi.
wapi Ukristo ni dini?
Na basi.
Maana ya dini kwanza ni nini?
Maana ya dini, kwa mfano, hawezi kuambia maana ya mtu msikiti wakati msikiti wenyewe haujui.
Ndio.
Lazima moja kidogo, ili mtu akubali, lazima kwanza umuonyeshe hii ndiyo gari, alafu umwambie maana ya gari. Sasa kabla niambie maana ya hiyo dini, kwanza niambie wapi huu Ukristo ni dini, alafu niambie maana yake.
Yes. Sasa hapo umezungumza vile unavyoweza kuzungumza, si ndio? Ndio mimi nasema hivi, katika hali ya imani, si ndio?
Aha. Na ndio
Hali ya imani ni kwa tofauti na kitu ambacho unasema hiki. Sisi tunazungumza mambo ya kiroho, sio?
Nazungumzia mambo ya kiroho, lakini hiyo kiroho nazungumzia manabii ndio alitueleza.
Ehe. Ndio.
Kwa mfano, hebu mpe huyo mfano tu, Quran sura ya 6 aya 126. Mfano nakupa aya 126.
Sura ya 6, Bismillahi Rahmani Rahim.
Naomba hao watoto kama wangapi? Watano, kujeni hapa. Watoto hao kujeni hapa. Watoto wote watano kujeni hapa. Mgawane, mpatie kila Muislamu na asiyekuwa Muislamu yoyote atakayempata tu, ambaye hata kule kando ya barabara kule, na mchunge magari. Mpeane hiyo, kila mtu apate kapesa kamoja kamoja, wapate hiyo tangazo. Hebu tusome hiyo andiko, ndio.
Inasema sura ya 6 126 inasema
Hebu sikiza pasta hiyo, ndio.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Aha.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu,
Rudia tena. Ehe. Rudia kwa mara ya pili.
na hii dini ya Uislamu.
Ehe. Mpe maiki. Qur'an inasema na hii dini ya,
Uislamu.
kumbe Uislamu ni nini?
Dini.
Na Ukristo ni lete Ukristo dini kwa andiko tusome.
Dini. Sasa umefanya vizuri.
Naam.
Dini ni jina la Kiarabu. Ni jina la Kiarabu.
Sina shida.
Huna shida.
Sina shida.
Sasa tunaileta kwa Kiswahili.
Yaani upeleke Kiingereza wapi? Mimi nataka tu Ukristo dini basi.
Basi. Sasa dini ni jina la Kiarabu. Kwa Kiswahili, ngoja kidogo.
Sasa ngoja pastor, what you are, angalia
Wewe ushauliza.
vile unafanya saa hii, pastor, vile unafanya saa hii unatafsiri jina dini, na mimi kama Muislamu najua Kiswahili, sina shida na tafsiri ya dini.
Sasa mimi nijibu, nikujibu sasa.
Sina shida na tafsiri.
Tafsiri
Tafsiri mimi najua hiyo siko. Swali yangu nauliza hivi, wapi Ukristo ni dini?
Ni nini?
Sio za tafsiri yake, tafsiri mimi najua.
Hatuwezi kwenda na kabila mbili.
Eh?
Hatuwezi kutafsiri na kabila mbili.
Kabila mbili aje?
Mpaka tuiconvert ile kwa kabila moja ili tupate kuelewa, alafu tuzungumze kuhusu hiyo.
Kwani Ukristo si dini?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Naam.
Dini ni jina la Kiarabu, neno la Kiarabu Eh?
Dini ambayo nyinyi mnatumia. Pia ninyi mnatumia hiyo dini.
Nasema dini ni neno la Kiarabu ambaye kwa Kiswahili ni njia ya kumwelekea Mungu.
Aha. Asante. Naam. Aha. Naam.
Sasa mimi nakupa andiko sasa, 14:6 Yohana.
Naam. Yohana. Twende.
14:6 Yohana inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi njia. Aha. Asante.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aha. Haya, mpe maiki.
Haya, nishakujibu baba.
Kwamba
Dini ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo dini ni Yesu.
Eh.
Kwa hivyo dini yako inaitwa Yesu.
Njia yangu ya kwenda mbinguni, kwenda kule uzima wa milele ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo mtu akikwambia yeye ni Mkristo, kichwa chake si nzuri.
Nani?
Mtu yeyote ukisikia duniani akisema dini yake ni Mkristo, hana kichwa mzuri.
Sikiza,
Kwa maana dini, angalia dini umeniambia ni nani?
ni Kristo, Ni Yesu.
Ambaye ni nani? Mpe huyu. Nipigie kitabu cha Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16 inasema kwa wale waandikao maandiko, inasema hivi
1:16. Twende. Na aha,
1:16, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam, aliyemzaa Yesu,
Twende. Mariamu aliyemzaa Yesu.
aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Naam. Mpe maiki. Kumbe Kristo ni jina la nani?
Kristo ni upako la Yesu, jina la Yesu, la Yesu.
Aha, ambaye ni jina ya nani? Jina ya nani? Asante. Mariamu akamzaa mtoto anaitwa Yesu nani?
Kristo.
Wewe pasta ukachukua jina ya Kristo ukatengeneza nini?
Tunaenda na vitabu.
Mimi sikatai, na mimi nimetoa andiko, nimetoa aya kwamba Mariamu alimzaa mtoto akamuita nani?
Sasa wewe mi ndio umetoa haya. Yesu Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Kristo,
Ni jina la nani?
Kristo ni upako.
Kristo maanake ni mpako mafuta au mtu aliyeteuliwa akawa kuhani au mfalme au nabii.
Yes, mpako mafuta kama aha, aha, au nabii.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ni mfalme wa Greek unamuita Kristo.
Mm.
President wa Kenya Mgiriki akija Kenya kama ni Ruto anamuita Kristo. Is a title. Na nikupe ushahidi, mpe huyo 2:10 kitabu cha Waamuzi.
Waamuzi
2:10 tafsiri yake hapo chini ni ukurasa wa 200
282, 2:10,
ni Samueli wa kwanza ukurasa wa 200 na
200 na 282.
twende haraka haraka.
Neno hili Masihi
Neno hili Masihi maana yake ni mtu aliyetiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta
maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu, kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme
ili awe mfalme au kuhani.
au kuhani au nabii.
Kumbe Kristo maana yake ni mtu aliyetiwa mafuta awe ni mfalme. Mfalme kwa Kigiriki anaitwa Kristo. Twende
Kwa Kiyunani
kwa lugha wa Yunani ambaye ni Wagiriki.
ni Kristo.
Kwa hivyo Wagiriki wanamuita mfalme Kristo. Kwa hivyo Kristo sio dini.
Huyo huyo kwako wewe, ngoja nikwambie, yeye mwenyewe anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Naam, na uzima. Maana yake unajua? Maana yake Yesu kusema mimi ndimi njia, ulimuelewa
Nilimwelewa.
kabisa?
Yeah.
14:12 Marko.
14:12 Marko inasema
Yesu aliposema mimi ndimi njia, sikia habari zake hiyo.
14:12.
Na njia maana yake ni dini, kama vile pasta alivyotafsiri. Alafu maajabu, kwa imani ya pasta Yesu alikufa, na kwa tafsiri ya pasta Yesu ndiyo dini. Kwa hivyo dini yako ilikufa. Pasta ajifanya usikii, anasema Yesu ndiyo dini, na imani yake inaamini ya kwamba Yesu alikufa. Kwa hivyo dini yako ilikufa. Soma andiko
14,
12, 14 au 14 Marko
12:14 inasema
inasemaje? Twende haraka haraka
12:14.
hapo hapo.
Hata alipofika walimwambia, Mwalimu,
Aha. Mwalimu, Bwana Yesu,
twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Yesu si Mungu, si mwana wa Mungu. Andiko hiyo. Wewe Yesu ni mtu wa kweli, wewe hujamuona unamuita Mungu. Wale walikuwa nao wajua kabisa huyu Yesu ni mtu wa kweli. Aha.
wewe ni mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu yeyote, kwa maana hutazami sura za watu,
Asante. Maliza. Kwa maana Yesu alikuwa angalia wewe ni nani. Aha.
lakini katika kweli Ya Mungu.
Mpe. Katika kweli Yesu alikuwa akifunza njia ya nani?
Njia ya Mungu.
Na njia ni nini?
Njia ni dini.
Kwa hivyo Yesu alikuwa akifunza dini ya nani?
Sasa wewe ngoja.
Sio mimi.
Wewe utaendelea tu hivyo hivyo, lakini mimi nakupatia ukweli wa mambo.
Si mimi. Andiko inasema ya Biblia, Yesu alikuwa akifunza dini ya nani?
Ya Mungu.
Yesu alikuwa akifunza dini ya Hiyo dini ya Mungu inaitwaje?
Mungu. Hiyo dini ya Mungu.
Ambaye Yesu alifundisha.
Hiyo dini ya Mungu Ambaye Yesu alifanya nini?
Ambaye Yesu alifundisha. Alifundisha.
Alifundisha.
Inaitwaje?
Ndio nataka hiyo, sio? Hiyo ya Mungu.
Hiyo dini ya Mungu ambayo Yesu alifundisha.
Ni 14:6. 14:6.
Yesu asema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Basi
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake nini? 11:29 Mathayo. Ndio hiyo maana yake. Ni kwamba kuelewa uelewi. Yesu sio njia halali mpite juu yake. Hebu sikiza habari hiyo.
11 29 Mathayo Inasema, mimi jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
29 Mathayo inasemaje? Naam. Yesu asema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Mpe maiki. Yesu asema tujifunze nini kwake?
Tujifunze kwake.
Kwa hivyo mwalimu awe ni nani? Mwalimu wetu awe ni nani?
Awe ni Yesu.
Kwa hivyo tukimfuata mwalimu wetu mafundisho yake tutafika kwa nani?
Tutafika kwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu aliposema mimi ndimi njia, maana yake ni kutuongoza mimi na wewe tufike kwa nani?
Kwa Mungu.
Hiyo dini ambayo Yesu alifundisha inaitwaje?
Hiyo dini ndio hii ambayo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kufika kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Sasa hiyo dini ambayo Yesu alifundisha inaitwaje?
Sasa wewe unasema kwamba yani hati Yesu atalala watu wapite namna hii. Hiyo hiyo, ngoja ngoja kidogo.
Ndiyo.
Wewe usijali. Msomee hii Yohana.
Ngapi?
Msomee hii Yohana hapa. 49.
49 mpaka Yohana 1:49
Naam.
inasema hivi.
Twende.
Na Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe umwana wa Mungu,
Aha. Naam. Naam. Aha. Ndiwe mfalme wa Israeli.
ndiwe mfalme wa Israeli.
Twende.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Aha. Waamini. Naam. Sawa.
Akamwambia, amin amin nawaambia, taziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Aha. Aha. Twende. Mpe maiki.
Ndio ngazi hiyo ya kufikiria ufalme wa milele.
Aha. Ala. Kwa hivyo malaika watashuka juu ya mwana wa nani?
Wa Adamu, Yesu Kristo.
Ambaye ni nani mwana wa Adamu? Ambaye Yesu Kristo alifunza dini ya nani?
Hapo hata kama unasema hivyo, alifunza dini ya nani?
Ngoja, Yesu Kristo, ngoja, Yesu Kristo alifundisha dini ya nani?
Sisi bana, hiyo kitu baba nishakujibu.
Ama nikugeuzie kidogo, sababu naona hii imekuwa ni ngumu kwako kuijibu. Wacha nikugeuzie kidogo iwe nyepesi kwako. Kidogo tu. Ukimwona mtu anaingia msikitini kufanya ibada, huwa dini gani? Kawaida ya mtu Asante.
Muislamu.
Na ukimwona mwingine siku ya Jumapili au Jumamosi amepiga suti yake na Biblia anaingia kanisani, anakuwa dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Kati ya msikiti na kanisa, ili tujue dini ya Yesu, alienda wapi? Kati ya kanisa na msikiti, ili tujue dini yake, alienda kuabudu wapi Yesu?
Ngoja sasa tena hapo mbondo ushaleta. Msikiti kwa Kiarabu inaitwa. Ngoja, Jibu na swali na swali ta nini?
Pasta. Pasta. Mchungaji.
Wewe,
Mchungaji.
Hii misikiti yenu.
Mchungaji. Mchungaji.
Ngoja kidogo.
Jamani, unanionea.
Nitakupata.
Unanionea.
Si unaona.
Swali yangu nyepesi. Usiende huko wala huko.
Shida yangu si kanisa, shida yangu sio msikiti, ni kwamba huyu tunayemzungumza hapa ambaye anaitwa Yesu, Waislamu wanamuita Isa, ili tujue dini yake kati ya msikiti na kanisa. Yesu alienda kuabudu wapi? Ama siku ya ibada alienda wapi? Hii kanisa ama msikiti yetu achana naye, au kanisa, lakini Yesu mwenyewe alienda wapi?
Msomaji naye amepotea.
Huyo hapo anakuja, ndio cameraman, ndio msomaji,
Tena ndio cameraman, tena ndio msomaji.
muelewe tu hivyo hivyo.
Sasa msomaji amepotea.
Utaelewa tu.
Wacha asome, asubiri.
7:37. Hebu kwanza mpatie huu 7:37. Alafu sasa aone ile misikiti ambayo Yesu alikuwa anaenda.
Kitabu gani?
Hii yenu inaitwa masjid.
Jamani, pastor, pastor.
Ngoja. Usiseme hii. Hii ni masjid.
Mimi angalia, mimi pastor, usiniweke maneno ndani ya mdomo.
Hii
Mimi sijazungumza Yesu ashaenda kanisa. Naomba mrudishie mic kabla tu andiko. Mimi sijasema Yesu ameenda msikitini wala kanisani. Mimi nimeuliza swali, kati ya kanisa na msikiti Yesu alienda wapi?
alienda katika sinagogi.
Eh? Ni nini hiyo?
Sinagogi msikiti ya Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alienda wapi?
Msikiti ya Wayahudi, sinagogi.
Kwani Yesu alikuwa Mluya?
Hakuwa Mluya.
Alikuwa kabila gani?
Alikuwa Mwibrania.
Eh? Mwibrania aliyezaliwa wapi?
Alikuwa Mwibrania.
Eh? Ambaye alikuwa wapi?
Si uko Nazareth?
Amezaliwa wapi?
Huko Nazareth.
Nazareti kabila gani kubwa inapatikana?
Si ni hao hao bwana.
Kina nani? Kina nani hao?
Waibrania.
Eh?
Waibrania.
Na Wayahudi ni kina nani?
Ndio hao ambao walibadilishwa wakawa Wayahudi.
Ndio hao hao. Kwa hivyo Wayahudi walijenga nini?
Walijenga misikiti.
Yesu alipokuja akaenda wapi?
Katika misikiti.
Swali yangu nauliza sasa, kama Yesu kaenda msikitini na wewe ni pasta umethibitisha, wewe unatafuta nini kanisani? Aliyekuambia nenda kanisa ni nani?
Haya. Hii misikiti ambayo mnasema hii yenu hii. Hii ni masjid.
Sio hii. Nazungumzia Yesu.
Ngoja kidogo.
Mimi ni kwa Yesu.
Wewe unachukua jina msikiti unajibandikia huko. Hii ni masjid. Hii inaitwa masjid.
Na kizungu?
Kizungu sijui.
Eh?
Sijui.
Inaitwa mosque.
Inaitwa mosque.
Na Kiswahili?
Eh?
Na Kiswahili? Hii inaitwaje Kiswahili?
Hii inaitwa msikiti.
Yesu kaenda wapi?
Hajaenda kwa misikiti, hii ni masjid. Hii ni masjid.
Asante.
Kama ni misikiti alikuwa anaenda misikiti ya Wayahudi.
Twende pole pole.
Lakini hii ni masjid.
Kwa Kiswahili, Kiarabu ni masjid. Angalia, kwa Kiarabu ni hivyo unavyotamka. Tafsiri kwa Kiswahili,
Mbona sijaona kwenye Qur'ani imeandikwa masjid?
Eh?
Qur'ani na hiyo masjid.
Iko na msikiti.
Masjid
Kiarabu. Kiswahili msikiti. Kama vile umetafsiri dini Kiarabu, Kiswahili njia. Kwa hivyo hii imetamka Kiarabu, Kiswahili yake maana yake msikiti.
Sasa ndio nakwambia.
Naam.
Mtu Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Naam. Swali sasa.
Yaani yeye ni hivi.
Asante. Tumeona Yesu ameenda msikitini. Wayahudi walijenga msikiti na mimi nafurahi. Pasta amethibitisha Yesu kaenda msikitini. Sasa swali nakuja kwako pasta. Wewe ukaenda kanisani, ulimfuata nani?
Asante sana. Umeuliza swali zuri. 7:37 Matendo ya Mitume.
Twende.
Patie huyo.
7:37
Alafu sikizie msumari unakuja nyuma.
Matendo ya Mitume.
Twende.
7:37 Matendo ya Mitume inasema.
Pasta amesema Yesu alikuwa anaenda msikitini. Kwa hivyo ashamaliza topic ya leo. Ipi dini ya manabii na mitume? Pasta amethibitisha Yesu alikuwa ni Muislamu, kaenda msikitini. Sasa swali iko kwake, aliyemwambia pasta aende kanisa ni nani? Na Yesu yuko msikitini. Soma.
Maandiko yanasema, Matendo ya Mitume 7:37.
Naam. Twende.
Mtu huyo ndiye aliyemwambia samahani, Musa huyo, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi.
Naam. Naam. Naam.
Msikieni yeye.
Aha.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa.
Wapi?
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye.
Mpe.
Haya, unaona bwana?
Naam.
Sasa wewe usiwe na haja ya mambo mengi.
Hey. Hey.
Mimi nimekwambia hiyo ndio imani yangu.
Gani?
Wewe naye baki na hiyo imani yako.
Imani gani?
Eh?
Imani gani?
Ndio kwa imani ya Kikristo.
Swali yangu nimeuliza nini?
Eh?
Nimeuliza nini?
Nimekupatia, sio?
Nimeuliza nini?
Yeye alikuwa wapi?
Nani?
Kanisani jangwani.
Nani?
Huyo ni Yesu huyu.
Eh?
Huyo ni Yesu.
Nani? Hebu rudia andiko. Rudia andiko pastor wewe.
Sasa wewe
Ah, rudia, msomaji naye yuko mbali kweli huyu.
Inasema Musa huyo, Musa huyo, Musa.
Naomba rudia andiko tena. Nani? Mpe maiki. Nani huyo?
Hebu angalia statement bwana, sio tu kusema jina ya mtu alafu mnasema nani huyu.
Mimi angalia. Mimi najua Matendo ya Mitume na mzungumzia Nabii Musa.
Ngoja tuangalie statement.
Chukua ya Kiingereza. Naomba angalia.
Sasa Musa tena aseme, Musa ndiye anaripoti. Yule atakaye kuja nabii kama yeye, msikizeni yeye.
Hebu soma andiko.
Yeye ndiye alikuwa katika kanisa jangwani. Unaona bwana? Sasa unataka
Soma andiko. Soma andiko. Aliyekuwa jangwani sio Yesu. Aliyekuwa jangwani ni Musa. Wewe pastor namna gani? Soma andiko.
Na kanisa sio jengo, kanisa ni watu.
Hiyo tafsiri ni ya Mackenzie. Shakahola Shakahola. Kuna tafsiri Biblia makosa pastor. Na kuhurumia sana. Yaani kama wewe ndio pastor mategemeo makanisani au Wakristo wameharibikiwa. Soma andiko.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Ehe. Musa ndiye aliyewaambia Waisraeli, aliwaambia zamani, na mahali aliwaambia nitakupa. Najua aliwaambia wapi. Twende.
Ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii
Ehe. Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii
katika ndugu zenu
katika ndugu zenu
kama mimi,
kama mimi ambaye kama Musa.
Msikieni yeye.
Huyo nabii msikieni yeye.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Ehe, maliza. Hey. Aliyesema, hebu kidogo, ule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai. Kati ya Musa na Yesu aliyepatiwa torati Sinai ni nani?
Ni Musa.
Kwa hivyo aliyekuwa jangwani ni nani?
Kwa hivyo wewe kwa mtazamo wako wewe unafundisha kwamba Musa alikuwa anasema anajisema yeye.
Aliyekuwa na kanisa moja, aliyepatiwa maneno ya Mungu katika Sinai ni nani?
Ni Musa.
Kuna mahali popote katika Biblia Yesu ashaenda Sinai?
Sasa sikiza. Huyu Musa anatoa unabii.
Usimweke Yesu. Aha, na Wanani?
Musa anatoa unabii. Eh? Kwa Yesu.
Wanani? Hii kitabu cha Musa.
Ah, si unaona?
Hii kitabu cha Musa.
Alikuwa na ripoti nani?
Matendo ya Mitume au angalia hapa, Yesu hayuko na Musa hayuko. Haya ni maneno ya Mtume Paulo ambayo yameandikwa baada ya Yesu, baada ya Musa. Huyu ni Paulo anazungumza, sio Musa. Musa alizungumza wapi? 18:18 Kumbukumbu ya Torati. Hapo ndio yeye Musa aliongea. Huku ni nabii Paulo anaongea. Paulo anazungumza, Yesu hayuko, Musa hayuko. Kwanza mimi ni msomi bwana.
Wewe utakimbia na nitakubana hapo hapo.
Ah, twende usikie.
Hapo hapo nitakubana.
Twende.
18 18
Sasa pesa mimi ni msome Biblia. Hiyo nimeisoma nikiwa Mkristo. Hawezi kunipeleka hivi hivi. Hapa anayezungumza Matendo ya Mitume ni Mtume Paulo. Yesu ashaondoka, Musa ashaondoka. Musa aliongea wapi? 18:18, the book of Deuteronomy.
Inasema 18:18 inasema, mimi nitaondokesheni nabii, mimi nitaondokesheni nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe,
Now, now, mfano wako wewe.
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Kwa hivyo hapo ndio Musa alitoa unabii kwamba atakuja nabii mfano wa Musa katika ndugu za wana wa Israeli. Hapo ndio Musa aliongea. Kule anazungumza ni nabii Paulo ama ni mtume Paulo? My question is, wewe Umeenda kanisani, aliyekuambia nenda kanisa ni nani?
Sasa mimi nimekupatia aya.
Huyu ni Musa, wewe ni mfuasi wa Yesu.
Ndio nakwambia mimi nimekupatia aya
Kwamba
Mungu vile alikuwa anamwambia Musa wakati ule, alikuwa anamwambia kwamba wataondoshewa nabii kama yeye Musa.
Naam.
Unaona? Sasa katika reference inatupeleka kule kule Matendo ngapi? 7:37.
Naam.
Sasa wewe bado wewe umekazana.
Hebu nikuulize.
Unaona bana? Ngoja kidogo.
Aha.
Sasa kitu ambayo iko ni hii.
Naam.
Mimi imani yangu ni hiyo.
Gani?
Eh?
Gani?
Imani yangu ni kanisani.
Sasa hii kanisa, wewe kama Mkristo, mimi nimekutolea andiko ya msikiti Waislamu. Qur'an imeambia tuweni Waislamu. Swali yangu nyepesi, wewe unaabudu ndani ya kanisa, aliyekupatia authority ya kwenda kufanya ibada kanisani ni nani? Na wewe ni mfuasi wa Yesu?
Hapa nilipatia authority ni Yesu na maandiko ambayo yako hapa.
2:11 Ufunuo. 2:11 Ufunuo.
2:11
Acha nikuweke sawa pastor.
Ufunuo inasema 2:11 Ufunuo.
Naam. Naam.
Inasema hivi:
Naam.
yeye aliye na sikio na asikie neno hili.
Naam. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili. Ndiyo. Twende.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili
Yeye aliye na sikio asikie neno hili
ambayo Roho ayaambia makanisa.
Mpe maiki.
Ambayo Roho ayaambia makanisa.
Mpe maiki. Roho inaongea na nini?
Na makanisa.
Na wewe pasta unaabudu wapi?
Kanisani.
Twende. Aha.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Teremka.
Na kwa malaika wa kanisa liliyoko Pergamo andika.
Hiyo kanisa ingine patikana Pergamo, wanaambiwa andika. Twende.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Twende. Maliza.
Na pajua ukaapo, na pajua ukaapo hapo kanisani, na pajua ukaapo hapo kanisani, ndipo
Wapi hapo msomaji? Wapi hapo msomaji? Ehe. Twende. Ndipo nini?
penye kiti cha enzi cha Shetani.
Mpe maiki. Kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
Kule Pergamo.
Arudia tena andiko. Rudia andiko pasta. Usiongeze pasta.
Ndio sasa
Sasa usiongeze.
Endelea.
Usiongeze maandiko.
Rudia.
Usiongeze maandiko pasta. Usiongeze. Baba anasema usiongeze wala usipunguze. Soma kama ilivyo. Twende.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Mpe maiki. Ujumbe huu unapelekwa wapi?
Ujumbe huu ulipelekwa Pergamo.
Tunaanza moja.
Wewe ndio unataka kuongeza.
Tunaanzia moja. Pergamo na ni mbali.
Kiza ni
Tuanze moja. Hatuanze moja.
Ufunuo huu ulikuwa unapewa kanisa la wapi?
Rudia tena. Umeshakosea. Rudia tena. Anza tena 2:11.
Tena unaambiwa andika.
Twende.
Yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
ehe, ambalo Roho mpe. Roho inaongea na nini?
Inaambia makanisa.
Kwa hivyo ujumbe huu ni wa nini?
Huu ujumbe huu
Ni wa
umeenda kwa makanisa.
haya. Twende sasa, usiongeze kitu, usiongeze pasta. Twende. Aha.
Roho ayaambia makanisa.
Asante.
Yeye ashindaye, yeye ashindaye
Aha. Yeye ashindaye,
hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
twende.
Na
Na
kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Ile special na kwa kanisa iliyoko Pergamo anaambiwa andika. Si kwamba kuna kitu huko ama kuna shetani, andika. Twende.
Wenye
Wenye makali kuwili.
Maana yake ni malaika ndio anazungumza hayo maneno. Twende.
Na pajua ukaapo hapo kanisani, Ndipo penye kiti cha enzi Cha Shetani.
Kuna nini? Ndipo cha nani? Mpe mchungaji.
Haya, sema.
Kiti cha rais wa Kenya kiko wapi?
State House.
Asante. Kiti cha bwana mkubwa maluuni shetani, Biblia inasema kiko wapi?
Iko kanisani.
Takbir! Tushamaliza mada sisa.
Unaona sasa?
Ushajibu. Ushamaliza. Ushamaliza, pastor.
Ngoja kidogo.
Ushamaliza.
Hiyo angalia.
Ushamaliza.
Kanisa la Pergamo.
Ushamaliza.
Kwetu hapa.
Ubarikiwe, pastor.
La Pergamo.
Ubarikiwe, pastor.
Hivyo ndio.
Yaani ubarikiwe.
Ah, si unaona sasa.
Ubarikiwe.
Okay, ubarikiwe na wewe pia.
Ndio maana Mackenzie alifanya mambo yake. Ngoja. Ndio maana Mackenzie alifanya mambo yake.
Wacha mambo ya Mackenzie.